Mwanadiplomasia mkuu wa Marekani Antony Blinken amesema leo kuwa msafara wa ubalozi wa Marekani ulishambuliwa nchini Sudan na kulaani kile alichokiita operesheni za kijeshi zisizoheshimu sheria. Kauli yake ameitoa katika wakati ambapo mapigano yanaendelea kuwania madaraka kati ya jeshi la nchi hiyo na kikosi maalum cha wanamgambo cha RSF. Zaidi anaeleza Babu Abdalla.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amewaambia waandishi wa habari kuwa msafara wa magari ya ubalozi wa Marekani ulishambuliwa jana Jumatatu, huku ripoti za awali zikihusisha shambulio hilo na kikosi maalum cha wanamgambo cha RSF, kundi pinzani linalopambana na jeshi la Sudan. Licha ya shambulio hilo, Blinken ameeleza kuwa kila mtu aliyekuwemo ndani ya msafara huo wa magari yuko salama.
In the calls that I had this morning,
Katika mazungumzo ya simu niliyofanya leo asubuhi na majenerali Hemedti na Burhan, nimeweka wazi kwamba mashambulizi ya aina yoyote, vitisho na hatari inayowakabili wanadiplomasia wetu ni vitu visivyokubalika kabisa.
attacks, threats, dangers posed to our diplomats were totally totally unacceptable.
Jeshi la Sudan limesema shambulio hilo lilifanyika katika jimbo la Darfur. Shambulio hilo pamoja na mengine ya awali dhidi ya wafanyikazi wa misaada na makazi ya mjumbe maalum wa Umoja wa Ulaya katika mji mkuu Khartoum yametoa taswira kamili ya jinsi machafuko yalivyoenea tangu kuibuka kwa vita vya kung'ang'ania madaraka ya nchi hiyo ya tatu kwa ukubwa barani Afrika kati ya mkuu wa majeshi Jenerali Abdul Fattah al-Burhan na naibu wake Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo. Kulingana na takwimu za Umoja wa Mataifa, zaidi ya watu 185 wameuawa na wengine zaidi ya 1800 wamejeruhiwa tangu kuzuka kwa vita hivyo mwishoni mwa juma. Hata hivyo, idadi ya vifo inaweza kuwa kubwa zaidi ya ilivyoripotiwa, kwani kuna miili kadhaa ambayo bado imetapakaa barabarani katika mji mkuu Khartoum, hasa katikati ya mji huo, kwani sio rahisi kufika katika eneo hilo kutokana na mapigano yanayoendelea. Pande zinazohasimiana zimekuwa zikitumia silaha nzito nzito katika maeneo yenye watu wengi. Ripoti zinasema kuwa jana jioni ndege za kivita zilionekana zikiruka angani. Mapigano yameanza tena mapema leo karibu na ngome kuu za kila upande na pia kwenye majengo ya kimkakati ya serikali. Sehemu zote hizo ni makazi ya watu. Mapigano hayo yanatokea siku chache tu kabla ya Wasudan kuungana na Waislamu wengine duniani kusherehekea sikukuu ya Idul Fitri, sikukuu ya kuadhimisha mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan.